Ama Sterling. Hii ni channel inaitwa Tiger Joe, subscribe na mcomment. Nakuja direct mpaka Embu. Juzi tuliona Embu waki huyo nini father, sijui alikuwa father au huyo bishop alikuwa amenini, ameongezewa cheo. Sasa ikawa hao wakubwa wa serikali walikuwa mpaka former president na former deputy Rigathi Gachagua. Sasa kitu yenye nilisema ilikuwa ni mzuri hivi, nashukuru watu wa Embu na watu wa Embu naendelea kuwashukuru. Kitu yenye mlionyesha ndio pia huyu Ruto akaa akijua yeye sasa Kenya imemkataa na Mount Kenya imemkataa. Na mimi tena napongeza Rigathi Gachagua kukaa roho ngumu, hata kama ulitembelea kwa matope vile watu wanasema ati nani alitembelea kwa carpet ya red na wewe ukatembelea kwa matope. Hiyo si solution. Hiyo matope bado ndio watachimba, ndio mahali mtaenda kuzikwa, kila mtu atazikwa hapo. Mimi kitu nataka kuambia William Ruto, ulisikia vile former president aliongea, alisema vizuri, patianeni wananchi heshima, wao pia wao watarudisha heshima mara 10. Lakini si wananchi mnataka wakupatie heshima au wapatie heshima, na nyinyi hamtaki kuwapatia heshima. Heshima ya kupatia mwananchi, heri umshike umweke ndani, ni heshima, ama umwajaki, hiyo ndiyo heshima. Tena ikaongezea tena, Uhuru mwenyewe akaongea vizuri, akasema yeye sikiza hapendi makelele, yeye kazi yake tu ni kuwatch TV na kusikiza radio, na akatoa basha yake ya white na akasema yake si ya madoadoa, yake si ya brown, na yeye haina shida yoyote, na akapatiana. Nasema vizuri, Uhuru vile alianza kuongea, just imagine watu walikuwa wanapiga makofi, watu wakashangilia. Rigathi Gachagua ameingia, watu wanashangilia. Lakini wacha president asimama anataka kuongea, Ruto must go, Ruto must go. Watu waongei, watu wamenyamaza. Sasa kumaanisha Wakenya watu wa Mount Kenya wameshachoka na yeye, na hakuna system nyingine yenye atatumia, yenye Ruto atakuja kutumia kusema atakuja kugain kura kutoka Mount Kenya. Hiyo ndio kitu mimi nataka kuambia tu watu wa Mount Kenya, watu wa Embu. Msione walipopatia Kindiki. Kindiki alipatiwa tu, but sioni walimpatia juu ya nini. Lakini kitu mimi nasema nikirudia, nikiongea kwa kila media, ninasema kitu moja na nakuja na nyamaza. Mimi nataka kuambia Wakikuyu hivi. Huyu mtu anaitwa Kindiki ni mtu anatoka North Eastern. Siko vitu ngapi vitu tofauti. Na ulisikia wale watu wa Meru walikuwa wanaongea. Walisema vizuri kutoka wapate uhuru ama Kenya ipate uhuru, hakuna deputy or vice president yeyote alitoka wapi? Nyeri, nini, Meru. Ndio wakakuja wakaona sasa vile wamepata Kindiki ametoka huko wako sawa. Mimi nasema iko sawa. But maslahi yetu ya Kenya na mwananchi wa kawaida ndio serikali haitaijui na itafakari. Na hata Ruto mwenyewe ajui ako na Wakenya wangapi wenye wanamlilia. So mimi naambia Wakikuyu ama naambia wana Embu, bwana nyinyi kaeni mkijua saa hii uongozi saa hii kutoka ipatikane tena Mount Kenya itakuwa ni ngumu. Na kitu yenye iko inafaa mshikane mkono. Muite Uhuru Kenyatta, huyu Gachagua mwenye walisema ni mkabila. Muaite mkae chini muongee. Hakuna vile mtu anaweza toka kule Rift Valley akuja wagonganishe na watu wenu hapa na tena tu tena arudi amekauka uso tena anarudi huko kufanya nini? Mimi sijakataa. Ruto anajijua yeye ni president. Anajijua upande wake yeye ni president. Lakini upande wetu kama sisi wananchi, sisi hatuna president. Iko kama wewe Umezaliwa mama yako akakufa na baba yako ukabaki yatima, hauna mtetezi. Hiyo sasa ndio iko hiyo, sasa ndio chanzo iko katika hili taifa letu la Kenya. Na ukisema ati mtu huyu mtu ako hivi na hivi, wanaanza kusema ati huyu mtu atakuja kutengeneza baadaye. Nataka kukuja kuambia mtu alikuwa anaitwa nani? Sakaja. Nyinyi mnasema mumefuata historia. Wale mapresident wamekuwa wakitoka. President anataka anafaa aanze kufanya kazi ama kutimiza zile vitu zenye alikuwa ameahidi wa Kenya after how many years. Sasa hili unakuja kutuambia ati Kibaki alikaa sijui miaka ngapi, akakuja akacomplete hiyo nini Thika Road. Akakuja Uhuru sijui miaka ngapi, akakuja akacomplete sijui nini. Imekuja imekuwaje? Ya Ruto inakuja inamaliza 5 years, iongezwe 5 years, ndio mnasema atakuja kutimiza zile vitu zote zenye alikuwa anasema. Ukikuja anasema affordable house. Hiyo affordable house haiko. Na anasema hizo affordable house ziko. Anakuja analeta ukora ingine ya kusema ati hapa Nairobi River anataka kuandika vijana kazi. Kuna vijana wenye ameweka kwa climate summit. Nauliza hao vijana walitoka wapi hao 18,000? Na hapa vijana wako wangapi? My friend, hii ni Kenya na tutaiheshimu kama Kenya. Hatutaichukua kama kijia ingine ya mtu kupitia kama mteremko, akienda akipata uongozi kutoka kule anakuja kuanza kudanganya danganya watu hapa nje. Hii ndio kitu nataka kusema tu kweli. Ukikuja Mheshimiwa Ruto mwenyewe amekuwa mtu kama celeb. Yaani hata amekuwa msanii, ametembea hizi nchi zote bado hajatosheka. Akirudi anarudi na uongo. Akirudi anachukua uongo anaweka kwa Wakenya. Anawaambia. Alafu unapata fala ya mtu mali inapiga makofi saa ile huyu mtu anaongea. Ati Ruto, Ruto, Ruto. Wewe unapiga makofi na unatoka pale unaenda kulala njaa. Ruto mwenyewe hakujui. Hakujui kabisa. Yeye anatoka anaenda unalala njaa. Na yeye ako pale amekaa, amerelax. Amejua ameshatanganya mafala. Bwana, hii Kenya si hii Kenya sasa hii mahali imefika. Kenya si ya kiongozi. Kenya ni ya mwananchi. Kiongozi alikupatia, mwananchi alikupatia kura na hiyo kura hujatimiza zile ahadi zake. So Kenya ni ya mwananchi. Kenya si ya Ruto. Kenya si ya president. Kenya si ya governor. Kenya si ya senate. Kenya si ya wabunge na Kenya si ya MCA. Kenya ni ya wananchi wa kawaida.